Sekta ya afya, tumepata hii taarifa hapa ya wauguzi kumwongezea damu mama mjamzito aliofanyiwa upasuaji, damu ambalo sio kundi lake. Hapa nchini tuna uhaba wa wahudumu wa afya 222,000 waliosomea huduma za afya walioko mtaani hawana ajira, wako 150,000. Serikali imewaajiri 13,000. Kwa hiyo leo vituo vingi vya afya, mtaalamu wa fani moja anafanya kazi za wataalamu watano wa afya. Yaani ukienda kwenye vituo vingi vya afya na zahanati unakutana na muuguzi nesi anafanya kazi za fani tano peke yake. Ukifika unamkuta nesi kwanza anakuwa ndio karani, ndio atakayeandikisha taarifa za mgonjwa na kuzihifadhi, ndio mtunza kumbukumbu. Kazi ambayo ina vyuo vyake, ina watu wanakwenda kusoma kwa ajili ya hiyo kazi. Akitoka hapo nesi anageuka ni daktari, anakuhoji unajisikiaje, anafanya prescription ya kutaka kujua dalili ya ugonjwa ulionao na kufikiria unaweza kuwa unaumwa nini. Hiyo ni kazi ya wataalamu ma physician wanaokwenda kusomeshwa ili waweze kuwa na huo utaalamu, anafanya muuguzi. Akimaliza huyo muuguzi anageuka mtaalamu wa maabara, anachukua vipimo, anaenda anapima, alafu anasoma majibu. Yaani anakuwa tena mtaalamu wa maabara, wakati tuna vyuo vya wataalamu wa maabara. Akimaliza anakuwa daktari atakayetoa matibabu ya ugonjwa wowote. Yale mambo ya kwamba kuna daktari ambaye hawezi kutibu hili, nenda kule. Kwenye vituo vingi vya afya wauguzi wanafanya hiyo kazi. Akimaliza ataandika madawa. Baada ya hapo anakwenda kuchukua dawa, anageuka mfamasia, mtaalamu wa madawa. Kwenye huu mchakato ndio hapa ambapo damu zinachanganywa, watu wanakufa hospitali. Vifo vingi vinatokea hospitali kwa sababu ya makosa haya. Serikali imefika mahala hata huduma ya afya kwa raia wake haiwezi kutoa. Ikiwaajiri hao wataalamu wa afya 150,000 walioko mtaani, serikali itabidi ianze kukopa kulipa mishahara wafanyakazi wake. Hapa ndipo tulipofika. Ndio maana ni muhimu sana kama Watanzania kuelewa kwa nini deni la taifa linakuwa kwa spidi kubwa. Kwa sababu kama ingekuwa tunatumia fedha zetu wenyewe peke yake, maana yake tunakusanya trilioni 40, trilioni 39 wanazitumia serikali kuendesha serikali, maendeleo ingekuwa imebaki trilioni 1. Sasa ili kuzuga, inabidi rais kiguu na njia na waziri wake wa fedha wakakope nje. Ndio maana katika miaka mitano minne hii ya Rais Samia ameshakopa trilioni 52, wakati wenzake aliwakuta na deni la trilioni 58. Sio kwa sababu Rais Samia anapenda kukopa, ni kwa sababu hapo ndipo CCM ilipotufikisha. Hata akitokea rais gani kutoka CCM ambaye ameijenga serikali ya anasa, yaani wakati leo wamama wajawazito wanakufa hospitali, nilieleza tukio lililotokea hapa Kabuku, kituo cha afya, na huku Tanga kuna mifano mingi sana, pamoja na kuwa na waziri wa afya hapa Kabuku. Binti anaitwa Mariam Zahoro alipelekwa kituo cha afya Kabuku akiwa mjamzito, na madaktari wakasema lazima afanyiwe upasuaji ndio ajifungue.